Jambo Mungu ameweka moyoni mwangu asubuhi wakati nakuja, na akaniambia niseme ni kwa ajili ya taifa la Tanzania. Na katika maombi kulikuwa kuna vurugu nyingi zinazoendelea. Mimi hupenda kukaa kimya, kubaki magotini, kutafuta uso wa Bwana, lakini asubuhi nikaelekezwa kusema, nami nitasema. Mungu aliniambia kipindi cha mpito tunachokiona na vurugu tunazoziona ni kwa ajili ya kuzaliwa jambo jipya Tanzania. Sijui ni kwa namna gani na sijui mwisho wake ni nini, lakini kutazaliwa jambo jipya Tanzania. Kwa hiyo kanisa, tuendelee na maombi. Kazi yetu ni kuliombea kusudi la Bwana la kuwepo Tanzania. Jambo jipya lipi Bwana anazalisha sijui, lakini kitu nilichoona asubuhi, dakika chache tu kabla sijatoka ndani, niliona God's supremacy. Mungu anataka ajithibitishe ya kuwa ni yeye na kulirejesha taifa hili kwenye misingi ya kumtegemea yeye. Ndio vurugu zote unazoziona na hazijafika mwisho, bado zinaendelea, lakini mwisho wake ni kuzaliwa kwa jambo jipya Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Nataka tuombe kupitia wimbo huu. Wimbo huu ni maombi. Wabariki viongozi wake, hekima, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu Afrika, Afrika na watu wake. Tena Mungu ibariki, Mungu ibariki Afrika, wabariki, wabariki viongozi wake, hekima, hizi ngao zetu Afrika, ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania.
Wakati tunaiombea Afrika, nimeona kiongozi wa Afrika anaondolewa madarakani kwa nguvu. Ni kiongozi mmoja wapo wa nchi ya Afrika. Lakini kwa habari ya nchi yetu, wakati tunaimba Ibariki Tanzania, nimeona mgombea mmoja wa urais ni kama anapoteza maisha. Nasema Bwana atusaidie Tanzania. Lakini jambo la tatu na la mwisho nililoona, kundi fulani la uharibifu linalofanya uharibifu Tanzania, nimeona Mungu akiwa expose. Watawekwa wazi kwa njia wasiodhania wala hawajatarajia wakiwa katika mission yao. Natangaza wiki hii yote tukiwa tunaendelea na maombi ya mnyororo, iombeeni nchi ya Tanzania. Kila kiongozi wa kila siku iombee nchi yetu. Tenga muda, ongoza watu wako kuiombea nchi ya Tanzania. Na